Nimejaribu kupitia hasara ya Yanga msimu huu. Alichobugi Yanga, kombe kachukua. Kombe kachukua, watu wote tumeona. Lakini baada ya kuchukua kombe anakuja Ahali Taifa kwa Mkapa, timu kubwa ambayo inatakiwa iingize mapato, anaingiza watu bure. Yanga huyo. Anakuja Mamelodi nchini, anaingiza mashabiki bure. Pesa hizo kamfunga mtani. Kamfunga mtani ngapi? Kampiga goli 5. Kachukua mabango kaweka kwenye mabarabara. Bango moja kuliweka kwa mwezi mmoja ni milioni 7. Bango lile, yani kuliona bango lolote limekaa barabarani mjini ni milioni 7 mpaka 8, inategemea sehemu yenyewe. Kaweka mabango miezi mingapi? Mpige mahesabu. Yanga huyu huyu kawapigisha watu supu. Na sio mara moja. Aya, unachukua raia kibao, timu za wapi umeona wewe unampigisha mtu supu? Yaani mashabiki zako wetu tunawapigisha supu. Supu bei gani supu? Haya, ng'ombe mmoja, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, hawezi kuchukua ng'ombe wa kawaida kawaida, hamna. Alichukua ng'ombe mmoja ni ilikuwa kama milioni 1.5. Ng'ombe mmoja, ng'ombe ameshiba, ng'ombe yuko vizuri. Haya, piga mifuko mara mifuko ya ngano, mafuta ndo ngapi, kuni za kuchochea, wapishi wale. Afu anakuja kupiga mahesabu wanadaiwa bilioni. Yaani afu mtu unakuja from nowhere unasema tumepata hasara ya bilioni 1. Hivi unatumia akili kweli? Yaani sio kusema kwamba natukana, lakini hamna. Unajua kuna vitu vingine ndio ujiongeze. Akili ya sawa ndio, lakini ndio ujiongeze kwamba hiki kitu ambacho nakifanya madhara yake baadaye inakuwa ni nini? Nitakuja kufunua baadaye ufunuo wa pili.